Mtangazaji wa kipindi cha Chapesa TV. Jina langu naitwa Worldwide Madrid. That's my name. Behind the camera, Runde ndo mtu ambaye anafanikisha kipindi hiki kuonekana katika sehemu hizi. Niko hapa maeneo ya Mbagala, eneo fulani linaitwa Mponda, moja kati ya barabara kongwe lakini korofi sana. Dakika 5 zinaenda vizuri, dakika 5 foleni. Hatujui ni nini, ni viongozi, nchi yenyewe au viongozi wetu hawaioni barabara hii. Tunataka tujue nini shida ya barabara hii inafanya watu wanalalamika sana. Wakazi ambao wanaishi huku wanatamani kuhama, wanaokuja hawajui, lakini wakija wanatamani kuhama. Malalamiko yaliokuwa ni kwamba hii ni moja kati ya barabara kongwe ambayo service yake inafanyika kidogo kidogo na haitimii. Lakini pia ni barabara ya muda mrefu, imekuwa moja kati ya barabara korofi ambayo inatengeneza foleni kubwa sana. Dakika 5 zinaenda vizuri, dakika 5 kunakuwa na foleni. Sasa tunataka tuzungumze na wakazi wa hapa, changamoto yao ni nini, ili tujue tunaanzia wapi, wapi wanakwama, nchi, viongozi, raia wenyewe au ni nini? Ngoja tuone. Yes, kama nilivyokuwa nakwambia kwamba kipande hiki kina wakazi na wakazi wa hapa wakubwa sana ni ambao wanauza vyakula na bodaboda. Nataka tuzungumze na watu wachache wachache, wawili watatu, watuambie nini shida. Eh bwana, kwaje? Moja element vipi bwana? Sana eh? Sasa mkurugenzi, kwanza unaitwa nani?
Na naitwa Gaspar Martin Limoy.
Gaspar.
Naam.
Sawa, Gaspar bwana, taarifa ambayo tunaipata hapa, hii ni moja kati ya barabara kongwe sana, lakini korofi, inarekebishwa kidogo, baadaye inaharibika tena. Mimi nataka kujua shida kubwa wewe unadhani inakuwa ni nini?
Hapa cha msingi serikali ijiandae kwenye hili. Yaani unajua wanawaza mpango mkubwa sana, lakini mpango ambao ulihitajika ni mdogo sana. Ni kutanua lile daraja, service road zote ziwe free. Service road zote zikiwa zinakatisha, ina maana kunakuwa kuna uhuru wa watu kuchagua barabara pindi moja inakuwa ina tatizo. Lakini kama sivyo hivyo, basi ndo mara zote tunaingia kwenye hii changamoto, kwa sababu daraja ni dogo na uhitaji ni mkubwa. Kumbuka huko sasa hivi tuna viwanda vingi sana kusini. Bado tuna zao la kilimo ambalo ni demanded sana kama korosho. Kwa hiyo issue kubwa wao kama serikali waizingatie kwa kutanua hili daraja na kusiwe na vilaka vilaka ambavyo wameviweka, maana vyenyewe pia ni chochezi ya foleni. Kama wanaamua kufanya mradi, wafanye mradi kwa ukamilisho, sio kwa vipindi vipisi vipisi kama ujenzi wa kimaskini. Inakuwa sio haki.
Mimi nataka kujua katika namna mbili. Kuna namna moja inakukata, inakutoa kwenye mood kabisa, barabara inakukera kwa namna fulani. Lakini kwa namna fulani pia unafaidika. Mimi nataka kujua kwa namna gani unafaidika ukikutana labda na foleni, kwa sababu sisi tunajua nyinyi ni watu wa vyombo. Kuna tofauti tatu hapa. Kuna bodaboda, lakini kuna watu ambao wanaendesha bajaji, kuna wa magari. Vipi wewe kwa namna yako ukitokea foleni, wewe nakukata kiasi gani?
Kwa foleni sisi kama unakuta kukishakuwa na foleni ambayo ni endelevu, watu lazima washuke watembee kwa miguu. Watu wanaposhuka kutembea kwa miguu pale ndo tunaponufaika sisi kwa kuitwa. Mtu anakurequest namba nipeleke Mbagala, nipeleke town, mtu mwingine anawahi mambo, si unajua mjini tena mission town nyingi. Lakini kwa changamoto, upande wa changamoto, foleni huwa inasababisha ajali nyingi ndogo ndogo. Kwa sababu kila mtu anapokuwa yuko kwenye foleni anakuwa off mood. Ukiendesha off mood najua unatambua inakuwa nini kinatokea. Mwingine anaendesha kwa jazba, sehemu ya kufanya fair anataka kuleta nani utemi. Kwa hiyo foleni kama hizo huwa zinaleta madhara sana katika upande wa ajali. Lakini kwenye upande wa faida ni pale tunapopata abiria na sisi tuingize chochote kitu mfukoni, maisha yaende.
Kwa hiyo kwako wewe serikali endelee kuchelewesha kidogo mradi tuendelee kupata faida.
Ikichelewesha na kama hela mzunguko hela mzuri, faida ipo. Ila kwa sasa hivi ukata huu unakuta mtu sehemu ya 2000 anataka kumpeleke buku. Kwa hiyo bado tunaingia katika changamoto ya hasara. Alafu kingine kinachotugharimu zaidi ni vumbi. Maziwa yenyewe sasa unajua 2200 na tabu kuyapata. Wamasai wanaleta maziwa kibao, lakini ndio hivyo. Demand kubwa hayapatikani kwa haraka. Kwa hiyo changamoto ni hiyo kwenye upande wa foleni.
Bwana, shukrani sana. Changamoto ni kubwa, bado mmoja mmoja ndo mpango. Kila mtu ana utaratibu wake, si ndio? Bwana, kama kaa.
Kama kawaida mzee.
Bwana, unaitwaje?
Naitwa Ija.
Sawa. Bwana Ija, sisi tunafahamu hapa hii ni barabara kongwe lakini ni korofi sana. Kwa upande wako unaizungumziaje? Unadhani changamoto kubwa ni nini?
Changamoto mzee, kama alivyosema yule bwana kuhusu ni barabara kwanza ni mbovu, afu pia ni barabara ni nyembamba. Sasa hivi mwenyewe kama unavyoona ni huku viwanda vingi, afu pia ni magari sasa hivi ni mengi ambayo ya kwenda huku. Kwa hiyo changamoto ni daraja pia na inabidi litanuliwe, ni barabara nyembamba, pia ni barabara kama unavyoona viraka viraka vimekuwa vingi yani. Sinajua ehe. Kwa muda mwingine maana kuna foleni na kwa kubwa kutokana na sometime daraja pale likifunga na kwa yani wakule wakule wa huku wa huku. Muda mwingine hata pikipiki tena kwa shida kwenye kupita pale darajani. Kwa hiyo mtu unakutana na kulazimu mpaka Upite chini kule daraja. Sinajua he. Vuke ng'ambo ndo uondoke. Yeah.
Bwana, vumbi au sio bwana, ndo moja kati ya kero ambayo inakera watu katika kipande hiki. Lakini pia barabara ni nyembamba sasa hivi, utandawazi umekuwa mkubwa sana, magari mengi sana yanaenda upande huu kulingana na viwanda. Demand ya magari imeshakuwa kubwa sana. Kwa hiyo serikali inabidi tuangalie namna gani inaweza kufanya ili mambo yanaweza kuwa sawa. Behind the camera Lunde, au sio, ulikuwa na mimi Madrid Worldwide, that's my name. Tumetoka kuzungumza na watu ambao wanaendesha vyombo vya bodaboda. Nataka tuzungumze watu ambao wanatengeneza vyakula. Changamoto yao kubwa ni nini? Tulichofurahia cha kwanza kuja katika kipindi hiki, sasa tushazungumza na watu ambao wanaendesha vyombo. Mimi nimekuja kudeal na mama ambaye kazi yake anauza chakula. Kama unavyojua hii sehemu bana shida sana. Tumsikilize na mama hapa nini anasema. Mamake, mambo mzima eh?
Poa, kwema? Mzima tu, sijui wewe.
Mama nani hapo?
Mama Mudi.
Biashara yako kubwa ni chakula kama tunavyoona. Hivi wewe unadhani una changamoto gani unapata kupitia barabara hii na biashara yako?
Barabara hii bwana ina changamoto kidogo. Maana yake hapa gari likiharibika kidogo tu foleni inakuwa nyingi sana. Alafu barabara hii unajua ajali zinakuwa mara kwa mara sana.
Ajali mara kwa mara. Tumejaribu kuzungumza na viongozi, labda viongozi wanajaribu kutatua hili swala. Mmewahi kuwasilisha swala lenu? Kwa sababu hii barabara pia inatumika hata na viongozi wanapoenda kusini, na huku kuna viwanda vingi, kuna magari mengi. Nyinyi mmejaribu kuwasilisha kwa viongozi wenu?
Alishakujaga hapa mkuu wa mkoa. Akasema sijui watairekebisha. Sasa hatujajua lini watarekebisha.
Na mjajua watarekebisha. Kwa hapo ni kutokuwa na mawasiliano mazuri katika namna ya kutengeneza hii barabara.
Bado hatujajua kama lini watatutengenezea.
Lakini sisi tunafahamu kwamba tunaanzia kwenye viongozi wa chini. Viongozi wa chini wanasemaje?
Viongozi wa chini ndo sijajua. Sijajua anasemaje.
Wewe kwako wewe barabara hii inakuudhi kiasi gani kama unavyotengeneza chakula kama hivi?
Mimi inaniuzi kwa sababu foleni, sababu mwenyewe sikai hapa.
Okay.
Nakaa Mtongani, kwa hiyo muda mwingine naona nikitoka kule naweza kuona nikakaa sana Mbagala kwa sababu ya foleni kubwa.
Ndio.
Hapa nachelewa kufika.
Nachelewa kufika.
Kwa hiyo nachelewa shughuli zangu.
Okay. Unaiambia nini serikali?
Watusaidie hii barabara itengenezwe.
Okay. Anayeuza chakula mama amesema kwamba inamkera pia kwa sababu hili ni eneo lake la kazi kama unavyoliona. Lakini ana kazi yake Mtongani. Akifika hapa anatengeneza biashara. Sasa kama kuna foleni manake afika wakati na wazee wa bodaboda wanafanya biashara tofauti tofauti hapa wanachelewa kupata msosi. Serikali hii imekaaje? Mtuzingatie mara mbili mbili. Bado lakini pia tuna biashara ndogo ndogo ambazo zinaendelea. Nafikiri tungeendelea kuwaona tukajua nini shida. Huyu anaweza kuwa mtu wa mwisho kutotea majibu ambayo tutapeleka swala hili. Viongozi wa nchi yetu muendelee kutusikiliza kwamba barabara hii imekuwa shida sana. Chapesa TV, endelea kuwa na mimi.